Sitaki urofa. Nuna nuna.
Lakini kaka, hivi umefikiria kweli?
Hii sasa ndo ya bichi. Nimefikiria nini? Nimefikiria nini? Wewe usiongee, hauna cha kuongea hapa. Hii ndo ya bichi. Unaona hii? Ukivaa hii. Jamani. Eh? Si nguo nzuri hizi? Eh? Utaniambia nini? Hey. Nakuamini dada yangu, weka na hii. Nakuamini. Hey, ole wako. Na ukitembea mama, ringa. Chap. Upo. Eh? Unatingisha. Hebu nenda ukajipime nione. Alafu unabaki unaniangalia sasa mwenyewe ni juu. Sha. Afrodom dudu je. Aya ya.
Kwa nini umevaa hivyo? Hmm? Yaani nimekufuatilia kutoka kule hadi hapa. Mimi sijafurahia jinsi unavyovaa kwa sababu mimi naona unapojistiri ndo unapopendeza.
Kwani mimi hapa sijapendeza?
Ah, yaani haujapendeza hata kidogo. Kama utojali, unaweza ukanipeleka nyumbani kwenu?
Bila shaka inawezekana.
Aya, peleke basi nyumbani kwenu.
Karibu, hapa ndo nyumbani kwetu, naishi na kakaangu mkubwa.
Asante. Oh. Kaka, kama utojali, nimemleta dada yako hapa. Alivyovaa mimi sijapendezewa. Unaona jinsi alivyovaa hivi? Hajampendeza. Hivi kwa nini umemruhusu atoke nje hivi?
Eh? Eh? Oh, wapi huyu? Sasa hivi unaona kama kapendeza?
Hivi amependeza hivi kweli?
Sasa wewe ungemuona aje wakati kama angekuwa amevaa vile vinguo vyake virefu virefu, ungemuona aje?
Sasa mbona umevaa kanzu kaka?
Eh? Wewe chizi ni? Sasa nisivae kanzu. Wewe unataka nivae tight ya mwanamke? Mimi mwanaume napasha vaa kanzu.
Ah. Ah, huyu ni dada yako, hauwezi ukamruhusu atoke hivi nje.
Kwani hapa apendezi?
Mimi sijaona kupendeza yake. Hivi amependeza kweli huyu?
Ah bro, wewe shida yako nini?
Mimi shida yangu avae kama wengine wanavyovaa, wanavyojistiri, ndio wanavyopendeza. Mimi kuna nguo ambazo anazoea kuvaa huyu mwanamke. Ila akivaa zile nguo zake anapendeza sana.
Ah. Kumbe mna muda mrefu mnajuana eh?
Nenda ukavae zile nguo ambazo unazoea kuvaa, sio hizi.
Sasa ameshazichoma zote.
Eh. Wewe wa wapi kijana? Wewe uko wa humu ndani wewe?
Yaani umeamua kuchoma nguo za dada yako? Okay. Haina shida basi. Kama utojali, pesa hizi hapa zitakusaidia kununua nguo zingine ambazo utaanza vaa. Mimi sitaki ya mavazi haya.
Leta, leta, leta.
Nimempatia hela anunue nguo.
Haya baba, usijali. Atanunua baba. Unaweza ukaenda.
Sawa, kwa heri.
Njoo, njoo.
Hey, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Wageni hao.
Bwana karibu.
Ndio.
Karibu kabisa.
Ah, sawa, sawa.
Karibuni jamani.
Sawa.
Tafadhali karibuni.
Karibuni wageni, karibuni.
Karibu.
Amin.
Karibuni.
Ah.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Yeah.
Ndio.
Ndiyo bwana, karibu.
Ah, asante sana.
Karibuni tena.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jisikieni mpo nyumbani kabisa. Ah, jamani, karibuni.
Asante sana.
Karibuni tena, mjisikie mpo nyumbani.
Asante.
Ijapokuwa ni kamuda kamekwenda kwenda kidogo ina.
Ya, kwanza tunaomba mtuwie radhi kwa sababu kidogo tunajua mambo ya usafiri yalituchanganya kidogo.
Sawa sawa.
Lakini nafikiri kwa kuwa tumefika inshallah jambo litaenda sawa.
Naam.
Ndio mambo hiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Na bila kuchelewa, nadhani tusipoteze muda.
Mm. Yeah.
Twende kwenye dhama ambayo imetuleta.
Hey.
Maustazi wenzangu, kama hamtojali Naomba mtupokee kamzigo ketu inshallah.
Shukrani. Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Karibu tena.
Sijali shehe.
Bwana, mjisikie huru. Kijana wetu, karibu tena baba.
Asante.
Afu kijana wetu amependeza.
Sana.
Unaona?
Unaona hata nuru inaanza kung'aa.
Yeah.
Jambo la kheri siku zote lazima nuru ing'ae.
Mm.
Hapo ndio unakuwa sawa. Unakuwa kijana mkamilifu.
Mimi niondoe hofu maustazi wenzangu.
Ndiyo baba.
Kama mnavyomuona kijana, ni kijana ambaye ameshika dini kweli kweli.
Yes. Hamna noma. Hapo si unaona?
Na mpaka dini imemkaa mpaka kwenye ngozi yake. Unaona kabisa ni kijana swafi ambaye yuko sawa mbele za Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Nafikiri tuache.
Subiri ile kata. Mnaweza mkaondoka kwenye huyu ua bila kunywa hata maji. Jamani.
Hata maji tafadhali, yani. Maji hata kidogo tu yani.
Maji tu.
Ilikuwa sio lazima shehe.
Alafu ikikosa maji kabisa hata tende.
Hata tende basi.
Inshallah.
Kwani hii ni sheria? Sheria baba, sheria ya dini.
Basi Ustaz Asmani tusicheleweshe muda basi.
Tusicheleweshe muda.
Fanya.
Inshallah.
Bibi Malikia. Malikia. Njoo dada yangu. Yaani na furaha baba. Na furaha.
Bwana, siku yako sipati picha, lakini baada ya jambo lenyewe kabisa ndoa kamili.
Mambo yatakuwa safi kabisa inshallah.
Mashaallah.
Letea wageni maji kidogo. Unaona mtoto huko. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sasa mimi nafikiri hilo sio tatizo, lakini kitu cha kwanza ni kuhakiki.
Ndiyo.
Kuhakiki kwamba kile ambacho mmechukua mmekubaliana ni sahihi.
Ni sahihi.
Hakikisha kwanza usije ukakuta kuna
Kuhakikisha. Sasa ndugu yangu wewe unaongea point bwana. Hapo sasa wewe unaongea point. Wasije wakatupatia 4BA. Malundi nimeshayaona haya. Shutu.
Sasa ustazi shutu inatokea wapi tena?
Walinjua gigi. Kanaponyoka ndugu yangu, kanaponyoka. Haina haja ya kuhesabu.
Leta mimi kama mshahidi naweza nikaangalia.
Sasa hapa si unaona ndugu yangu.
Utamalizia tu.
Acha tuchangie tu.
Moja hiyo, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Mbona kama vinakuwa vingi? Acha tuachie hapa ndugu yangu, tuachie hapa.
Okay, mimi nafikiri sio tatizo, ina maana uhakika upo. Sawa, na inaonekana mahari yao itakuwa ndefu. Kwa sababu angeweka 5,000 hapo tungejua ni mahari ya kiasi gani. Inavyoonekana huyu kijana anajiweza.
Kijana mkali we. Kijana ametoka Dubai.
Najua hivi vitu kuna hivi vitu ulikuwa huvijui Ustaz Asmani. Ina maana mtu akiweka 2,000 ujue kwamba hapo kuna mahari chache sana. Ukiona hizo noti umezihesabu hivyo na zingine hazijaisha, mahari inaweza ikaja hata milioni 70. Nakwambia.
Wacha we.
Sasa mimi nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho sisi wazazi huwa tunakosea katika itikadi za dini.
Ndio.
Mahari huwaga ni ya mwanamke. Siku zote mahari ni ya mwanamke. Lakini mwanamke unaweza ukaongea naye yeye akakupa kama kaka mtu au kama baba mtu ambao ndio umebaki sasa hivi. Lakini pia unaweza ukakaa naye ukamwelesha mipangilio, akikubaliana na mipangilio ambayo unamuelekeza mkafanya. Akikukatalia pia jaribu naye umsikilize mawazo yake, inaweza ikawa bora zaidi.
Mimi bwana, kama sijakukata kauli.
Ndio.
Yaani haya mambo mimi siyajui. Ndio maana nimekuita wewe ndugu yangu uje hapa tuchangie, unipatie mawazo, tujue nini ya kufanya.
Okay. Basi ndo hayo, mimi nafikiri hakuna mengi zaidi.
Tena unaona kitu ambacho nilikuwa nakosea ndugu yangu.
Ndio.
Nilikuwa nadhani siku zote mtu kuvaa kinguo kifupi ndio kupata mchumba. Kumbe nimekuwa najidanganya.
Unajua mtu kuvaa nguo fupi kweli unaweza ukapendwa na watu wengi, lakini sio kupendwa, ni tamaa, kwa sababu kuna mtu atatamani labda maumbile yako jinsi yalivyo, basi unaona. Lakini kuna mtu anaona jinsi unavyojistiri ile stara, anafikiria kwamba huyu ndani yake yukoje, unaona, anabaki na zile kutaka kujua undani, lakini hawezi kuona.
Jamani nilikuwa najidanganya.
Hivyo vicheko hapana, kwenye dini hairuhusu bwana. Asmani, mbona vicheko vikubwa kiasi hicho?
Watalijua gigi.
Sasa wewe umekuwa mzenji Mzanzibari, eh?
Jamani nimekuwa najidanganya. Nilikuwa sijui.
Haya basi mimi nikuache.
Ndugu yangu.
Nafikiri tupo wote, wewe si bado upo?
Wewe mimi nipo.
Basi nitakupigia mida fulani.
Eh. Au tutakutana kule kunywa kahawa.
Maana najua msikitini. Na sasa kaa msikitini bwana.
Haya.
Bado kama lisali moja hivi.
Shukrani mzee.
Haya.
Bwana, wewe tuko wote.
Haina shida.
Ah, tutaonana ndugu yangu.
Haya.
Haya. Acha kwanza nitizame, siku hizi zikanyika humu. Hey, hey. Oh la la. Nimetishika humu ndani. Hey, hey. Aha, shutu. Moja. Hey, hey. Leo sili mchicha, leo sili matembele, nakula nyama kwa raha zangu. Hey, moja hiyo inaanguka. Mbili. Hey, hey, hey. Uhu. Hey, hey. Mutanuna sana, mwisho mutapasuka. Niachie hapa niendelee. Jamani, iyo mbona zinakuwa nyingi? Hey, hey. Mwaka huu mtarogwa. Hey, hey. Mutanuna mwisho mtapasuka. Jamani, kikikiki. Hey, hey. Hey, hey. Nilikuwa nawazia ukivaa vinguo vifupi ndio unapata bwana. Mwisho wa siku mtazoenga mpaka mnazeekea kwenu. Bahati ya mwenzio usilali mlango wazi. Shutu. Kuna wengine hapa wamevaa vinguo vifupi vifupi, wanawaza watapata wachumba, mwisho wa siku wanazeekea kwao, wanatoka na sura za vifunyunyu. Hey, hey.
Mbona umenipigia simu ghafla ghafla na mpaka sasa hujaniambia chochote?
Babe, nimekupigia simu ili nikuulize unafikiria nini kuhusu mimi?
Nafikiria nini kuhusu wewe? So ninachokijifikiria mimi kuhusu wewe ni kwamba ukiwa na shida uniambie nikupe hela. Una shida?
Kwa hiyo hadi niwe na shida ndo unanifikiria mimi?
Sio kwamba eti hadi uwe na shida.
Kwa hiyo babe, hauna mpango wowote na mimi, si ndio?
Babe, mbona vitu kama hivyo sikuelewi. Hebu mpango gani ambao naweza kuwa nao kwako?
Lini utanioa?
Eh? Kumbe kukuoa bwana. Ah, mimi sijawa na mpango wa kuoa.
Nini?
Sijawa na mpango wa kuoa.
Kwa hiyo tunachezeana, si ndio?
Ulikuwa hujui? Hivi so kwa fikra zako finyu, unaona mimi naweza nikakuoa wewe? Yaani mimi niko wewe.
Unasema nini kwanza?
Hebu tuwekane wazi na tuwekane fresh, yani tuwe sawa. Kama una shida niambie nikupe hela. Na si chengine, no?
Unaongea nini lakini?
Hebu nisikilize nikwambie. Kapime afya yako kwanza. Ukijua afya yako utakuja kuniambia nikuoe.
Hey.
Yeah, kapime afya.